Haya, mambo vipi?
Poa.
Unaitwaje jina lako?
Peter.
Na wewe?
Boni.
Boni. Boni, unaishi na nani?
Mdadi.
Dadi. Na mama yuko wapi?
Alikufa.
Ilikuwaje mpaka mama akakufa? Baba ilikuwaje?
Tulikuwa tumetoka kwa nyanyangu.
Aha.
Vile tulikula, tulikuwa tucheka cheka, tukaenda mpaka tukafika nyumbani, tukalala.
Aha. Aha. Mm. Aha. Aha.
Kama tumelala kidogo, kama saa kama 2 hivi.
Usiku. Ah.
Akamwamsha dadi.
Aha.
Akasema, babake Boni, nisaidie, sina pumzi.
Ah. Mm. Mm. Mhm.
Akasema, dadi akasema twende, mama akasema twende kule nje.
Ah. Mm.
Akasema dadi akasema huko ndo kucha kuzidisha. Dadi akasema turudi ndani.
Mhm.
Mama akasema twende nje.
Mm.
Nini vile dadi hasa vile akafika pale mlangoni, mama akakufa.
Mm. Mm. Hakuwa hata mgonjwa.
Hakukuwa mgonjwa.
Eh. Na kitambo ulivyokuwa mdogo, mami na dadi walikuwa wanafanya kazi gani?
Hakuuza dawa za kulevya.
Kwa hivyo wewe ukizaliwa uliona dadi na mami wakiuza hizo vitu. Baadaye. Na walikuwa wanavuta pia. Sasa ulikuwa unapata maisha gani wakati ulikuwa unatumia hizo vitu? Walikuwa wanakuangalia vizuri ama ulikuwa unateseka kidogo katika maisha yako?
Nilikuwa wananiangalia vizuri, lakini saa zingine nateseka teseka,
Aha. Eh. Eh. Kama na nini hivi nakutesa?
nini vile nguo, chakula,
Aha. Aha.
nini vile kulala, kitanda,
Ah. Ah.
na
Na mara nyingi ulikuwa mnalala chini ama mlikuwa mnalala kwa kitanda pamoja na wazazi?
saa zingine nilikuwa twalala kwa kitanda, saa zingine nilikuwa twalala chini.
Aha. Ah. Okay. Kwa hivyo walikuwa wakija wakitumia kwa nyumba kama wewe umelala hapo. Eh. Na mami alikuwa anakuchapa saa nyingine na dadi ama walikuwa hawakuchapi, wanakaa na wewe vizuri kama wamekula vitu zao?
Nilikuwa wananiangalia vizuri.
Eh. Kwa hivyo mlikuwa mkiishi vizuri, lakini kwa kuna shida fulani mnapitia za kimaisha kidogo. Kama nini kidogo saa nyingine baba?
Kama kusoma.
Aha. Na unaenda skuli? Uko klasi ya ngapi?
Ya tatu.
Cha tatu. Eh. Na huwa skuli yenu iko wapi?
Iko pale bush, pale karibu na Preparaton.
Eh. Iko karibu na Preparaton.
Preparaton.
Uko klasi cha tatu. Na saa nyingine huwa unafukuzwa skuli pengine kwa sababu ya school fees, baba anapata tabu kukulipia ama huwa inaenda vipi?
Saa zingine nafukuzwa mambo ya kama sijaleta vitu vya darasa kama vitabu, pesa za lunch na pesa ya kama portfolio
Ah. Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
hizo.
Ah. Huwa wanabidi mwalimu anakufukuza. Ah.
Na wananiambia nenda kamwambie dadi akununulie storybook.
Ah. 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 Na huwa siku nyumbani unakaa kama kwa muda gani ndio urudi skuli? Huwa unakaa kwa muda gani saa nyingine nyumbani ndio urudi skuli?
Kama dadi hawako,
Ah.
mimi naenda kusema shule, dadi hayupo.
Ah. Ah.
Wanasema sawa, kesho utaenda kumwambia.
Ah. Inabidi unaendelea na masomo. Eh. Na kama kesho dadi hajapeleka pesa kweli walimu wanakukubalia ama wanakwambia nenda ukakae mpaka dadi alete pesa? Wanakwambiaje?
Nenda mpaka dadi akuje.
Ah.
Ndio ulete pesa.
Ah. Kwa hivyo huwa unasoma kwa wakati mgumu sana wakati kama huu saa nyingine. Ah. Sawa, na huyu ni nani rafiki, huyu ni nani wako huyu?
Rafiki yangu Peter.
Anaitwa nani? Peter. Peter pia naye unasoma skuli moja na yeye. Wewe unasoma wapi?
Savana.
Sa?
Savana.
Iko wapi Savana?
Kilifi.
Kilifi.
Kwa hivyo unasoma Kilifi. Wewe unakuja huku kwa weekend ama unaishi huku?
Hapa ndo kwa nyanyangu na kule Ganze kwa nyanyangu na huku tunaishi.
Na?
Huku ni kwa nyanyangu na kule ni kwa nyanyangu, alafu hapa Kilifi tunaishi.
Okay. Sawa. Vizuri. Kwa hivyo Boni, ungependelea nini wewe katika maisha yako sasa hivi, ile maisha unayoona? Sasa hii unapendelea vipi katika maisha yako? Maanake bado wewe unaishi na dadi ama unaishi na mashangazi kwa wakati huu?
Siku hizi
Unaishi na nani sasa hivi nyumbani?
na dadi.
Okay. Hasa nani anakupikia chakula na kufulia nguo?
Nini vile anti yangu.
Kwa hivyo anti yako anakuja kwenu ama unambebea nguo unampelekea kufulie?
Eh.
Ukisema yeye ndo unamaanisha kwa yeye ndo anakuja akichukua ama unamletea?
Mimi ndo namletea.
Okay. Kwa hivyo si mbali na pale mnakoishi na kwa anti. Sawa. Na ungelioneaje pengine wewe ndoto zako ungependa uwe kama nani unapokuwa mkubwa ukimaliza skuli?
Daktari.
Daktari. Ungependa kusaidia watu kwa njia gani pengine?
Kuwadunga sindano wasikufe kama mamangu.
Hiyo ni vizuri sana manake kama mamako angelikuwa kuna madaktari karibu asingelikufa, si ndio? Lakini kwa sababu dadi alikuwa hana pesa ndio ikabidi ikuwe hivyo. Okay. Kwa hivyo ukiwa daktari wewe utasaidia watu sana. Itakuwa vizuri sana. Na sasa katika masomo itabidi ni ufanye bidii sana Boni katika masomo yako. Si ndio? Unapenda somo gani katika masomo yale unasoma?
Math.
Math. Unapenda sana hiyo. Na una sports gani unapendelea unafanya skuli?
Mpira,
Na nini?
ngumi.
Ngumi. Kwa hivyo uko poa kupigana boxer? Kweli? Kwa hivyo ukiwa mkubwa utatrain pia wewe na self defense. Vizuri. Vizuri. Tuendelee. Haya Boni. Kwa hivyo ukiwa mkubwa umesema ungependa kufanya nini unapokuwa daktari?
Kutibu watu
Kama aina gani?
kama watu wa madarati,
Ungewasaidia vipi?
ningewadunga sindano
Halafu
ndo niwasaidie.
kwa babako anafanya kazi gani sasa hivi? Ni daktari? Anafanya kazi kama gani sasa hivi?
Anawaambia madarati, watu wale wanatumia madarati waache.
Na wewe ukiwa mkubwa kwa unaweza kubali kushikana na watu kama hao? Unaomba uwe na maisha gani?
Mazuri.
Kwa hivyo unapomaliza masomo yako ungeomba ukiwa daktari usaidie hao watu aina hiyo. Sawa. Pole pole. Kwa hivyo Boni, ule ugonjwa uliomuua mama ni ugonjwa gani, ama kama unaweza jua pengine, ama baba alikuwa kueleza pengine mamako alikufa na ugonjwa gani?
Kama
Ugonjwa
wa pumzi ama wa ile mkoa kitambo wa maini hivyo, ama ile madawa za kulevya
Kwani alitumia kwa muda mrefu kidogo mamako?
hizo. Ndo akaja wakaacha, ndo akaenda methadone.
Akaenda methadone. Kwa hivyo hata dadi anakunywa methadone sasa hivi. Kwa hivyo dadi huwa yeye kazi yake ni kuchukua wale watu wa kuvuta mihadarati kuwapeleka kunywa methadone. Okay. Ni sawa. Kwa hivyo hata wewe pia ukija kuwa daktari utawatibu watu kama hao, si ndio? Ndio usaidie kwenye village yenu.
Sawa. Na uko na kaka mwingine pengine ndugu yako?
Eh.
Anaitwa nani?
Boni. Roni. Nice. Na
Kwa hivyo mmezaliwa wangapi nyinyi? Akina Roni wote ni wa baba mmoja ama mama mwingine?
Ni baba mmoja, lakini mama ni mwingine.
Kwa hivyo wewe ulizaliwa peke yako?
Eh.
Lakini unawapenda kama ndugu zako pia kama makazi zako?
Eh.
Sawa. Kwa hivyo sasa hivi uko na miaka mingapi wewe?
8.
8. Na uko darasa la 3. Kwa hivyo ungependa kwenda paka university ama ungependa kusoma paka wapi pengine?
University.
University. Lakini uko na changamoto kidogo za school fees, saa nyingine baba anapata shida ama huwa una mtu ambaye pengine anawasaidia wakati mwingine? Kwa hivyo hakuna msaada huwa mnapata. Kwa hivyo huwa ukifukuzwa skuli mpaka dadi atakapata mshahara ndo aende akalipe. Kwa hivyo unasoma na shida shida kidogo. Ni sawa baba, atakana unaposoma hivyo ni ufanye bidii katika masomo yako ndio uje pia wewe uweze kumsaidia baba. Si ndio? Huwa skuli unaenda na gari ama mnaenda na miguu kila siku?
Miguu kila siku.
Ni mbali kidogo. Hatua kama dakika nusu saa, lisali moja.
Lisali moja.
Ukiwa unatembea kila siku. Ni wakati mgumu baba. Na ufanye bidii usije ukawa kama hawa vijana wengine wa mitaani. Au sio? Manake maisha ya kesho sisi tunategemea nyinyi generation ndio ni macho yetu ya kesho. Au sio? Mungewaambia nini watoto wenzenu ambao watakuwa kama nyinyi katika siku za usoni?
Nawaambia wasikwe watu wa mihadarati, wasitumie mihadarati,
wasivute mihadarati, wasikuwa waizi.
Ni ungewaambia wasome alafu
ndo kama anataka kuwa polisi, daktari,
pilot,
pilot, koplo, mheshimiwa,
wanasiasa, kama mwanasiasa. Ni kweli. Kwa hivyo hata wewe pia baba ni usome na usije ukafuata na grupu kama hizo, ndio utakuja kuwa na maisha mazuri ya baadaye. Sawa? Maana hata sisi wazazi tunategemea kama nyinyi watoto wetu msome, hata kama tutawategemea, lakini uweze kujitegemea na maisha yako ya baadaye. Au sio? Sawa baba? Haina maneno. Hino ni Radio Bombolulu. If you see, angalia maisha ndugu ya vijana wetu hawa, wametueleza maisha yao vile yalivyo, vile walivyopitia. Kwa hivyo unapoona hino, ningeomba ulike na kusubscribe na ujue maisha yanayopitia katika vijiji vyetu ni maisha aina gani wanayopitia watoto wetu wakati mwingine wazazi wanapokuwa wanatumia vitu kama mihadarati.